Read Matthew 2:3 mpaka 6.
Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 2:3 mpaka 6. Neno la Bwana lasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Amen.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Anasema Yesu alipozaliwa, kitu cha kwanza adui ndo alikuwa aanza kumtafuta ili ammalize. Mtihani wa kwanza ulikuwa ni wa kifo. Praise God, hallelujah. Wewe ni nani usipitie mitihani? Who are you? Mtihani wa kwanza mfalme anaiona nyota. Praise God, hallelujah. Yesu kama ni Mwokozi, ni nani huyu? Who is above me? Lazima nimuue. Ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Watu wakishaona ukuu wa Mungu uliokuwa ile nyota, ile kalama ya Mungu iliyokuwa ndani yako, wanaanza kutafuta mbinu za kumaliza. Ndio maana wengi wanaanza, wanafika pale kwa nini? Wanadondoka. Kuna watumishi ambao itangulia ambao itakiwa siku ndio mfano. Walioanza ni maaposto manini manini. Leo wako hapa. They are nothing, they are preaching about money. They are no longer preaching about Christ Jesus. They preach about money. They preach about utajiri. Wanafundisha utajiri tu. Wanafundisha unaenda kuombewa una hela. Utaombewa vipi? Bado watu waliokengeuka wanawafuata. Praise the Lord. Bado watu waipendao dunia fanya nini? Wanawafuata. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Lakini Yesu Kristo kwanza tu alipozaliwa, amezaliwa kwenye chuo cha nini? Cha kiroho. Cha nini? Mtihani wake wa kwanza itakiwa fanya nini? Awawe akiwa nini? Mdogo. Ndio nini? Wa kwanza. Mtu ambaye hajui chochote. Mfalme anataka kumuua. Praise God, hallelujah. Mtu ambaye hana hatia, basi mtu anayekuua uwe na hatia kwako. Una nini? Huna hatia. Praise God, hallelujah. Anafanya nini? Anapanga maisha nini? Ya kuondosha. Praise God, hallelujah. Praise God. Hicho ndicho kilikuwa chuo nini? Cha nani? Cha Yesu. Praise God, hallelujah. Kwa mimi na chuo changu cha kiroho, wewe unasoma nini? Cha kiroho. Hatuwezi kupewa mtihani mmoja. Ndio maana ukiangalizia kwangu utafeli. Kwa sababu mimi mwenyewe nimepewa mtihani wa Kiswahili, wanapewa mtihani wa hisabati. Au wanataka wanachukua majibu kwenye Kiswahili, wanataka kujaza kwenye hisabati. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Lakini kila mtihani uliokuwa nao, hicho ndicho chuo chako. Lazima ufaulu, na hiyo ndio saizi yako. Praise God. Ni saizi nini? Saizi yako. Praise God, hallelujah. Kila mtu anachukua. Kwanza nikaona mimi Mungu naomba anipe mke kama wa prophet. Praise God, hallelujah. Mwenye tabia kama za prophet, mke wa prophet. Praise God, hallelujah. Yule nimepewa mimi na ni size yangu mimi. Praise God, hallelujah. Nitakachopitia chochote na yeye. Sawa, eh? Ndio mtihani wangu, Ndio chuo changu hicho. Inabidi nikishinde. Praise God. Lakini ukipewa wewe, kwa sababu sio nini, sio saizi yako. Na Mungu si mzalimu. Hawezi kukupa kitu sio nini? Sio saizi yako. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Unaweza kuwa umeoa ukapata mtoto haraka, lakini kuishi na huyu mke ni shughuli pevu. Yaani unaona ni heri ukae na mke ambaye afanye nini? Hazai, yani hajazaa kwa muda mrefu. Praise God, hallelujah. Kuliko ambaye huyu amezaa lakini shughuli yake eh? Lakini ikiwa ni saizi yako unakuwa na amani. Ile mitihani ndio inakudai kuvusha kwenda mbele. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Unakuja mtihani, unaushinda, unavuka kiroho na kwa nini? Unakwenda mbele. Kama ulivyokuwa unasoma darasa la kwanza, ukaenda la pili, la pili, la tatu, mpaka fika form 4, form 4 ukafaulu kwenda 5 na 6, ukafaulu kwenda chuo. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo mitihani inakuja ni size yako, lazima uishinde. Praise God, hallelujah. Ni size yako uishinde. Hicho ndio chuo chako na hiyo ndio mitihani yako. Do you have your spiritual university? Una mtihani wako wa kiroho, una chuo chako cha kiroho? Una chuo chako cha kiroho? Eh? Uko tayari kumaliza? Eh? Imani yako inaashiria kabisa prophet. Kama ni chuo kama cha Ayubu hivyo, mtihani kama ni Ayubu. Hii namba tu niishie tu form 4 tu hapa. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ukuendelea kupata degree, kupata masters huko ah. Huko kuna wengine wanafaa size yao pia kupata masters. Kuna watu ambao kupata masters nini? Ni size yao. Kuna wengine kupata degree nini? Ni okay, diploma nini? Yes. Praise God, hallelujah. Sio kwa wameshindwa, ni size yao. Praise God. I have my spiritual university. Na chochote cha kiroho.